Kutoka Morogoro, Dar es Salaam, watu wawili wanaotuhumiwa kuwa majambazi wamevamia moja ya ghorofa lililopo mtaa wa Lumumba jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu John Mattis amefika katika eneo la tukio na hii ni ripoti kamili.
Majira ya saa 5 asubuhi mtaa wa Lumumba jijini Dar es Salaam, taharuki inaibuka katika mtaa huu, si kwa wakazi, si wapita njia.
Mashuhuda wa tukio hili hasa nao wanaeleza yale ambayo waliyashuhudia katika tukio hili.
Kuna mama mmoja anapiga makelele, tumeingia tunaomba msaada. Tukachungulia tujue ghorofa gani hapa, tukajua ni la kwetu, lakini tukajua ni hili hapa. Baadaye makelele yanazidi kuwa mengi, tukamwambia ghorofa namba ngapi? Akawa sema. Baadaye akaja anasema namba 6.
Amesema kuna majambazi wawili wamepanda juu, wamemkaba na wana bastola.
Nimesikia majibizano ya risasi. Inasemekana huko juu kuna majambazi wamependa wameenda kumwataki mtu huko.
Moja ya shuhuda mkubwa katika tukio hili ni mbunge mstaafu wa Kibaha Kijijini ambaye anasema alikuwa floor yenyewe ya 6 ambapo tukio limetokea.
Baada ya kusikia kelele zile, nikaamka nikaanza kufuatilia hilo tukio na nikachukua silaha, na baada ya kuchukua silaha hiyo nikapiga hizo risasi kupambana nao jamaa, na baada ya kumaliza nikaja mpaka katika nyumba ya pili ya jirani kufuatilia, na tumepanda mpaka juu kuwatafuta majambazi, lakini kwa bahati mbaya wakawa wameondoka, wametoka upande wa pili.
TBC inalazimika kumtafuta kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Murilo ambaye anaeleza tukio hili kwa kina zaidi.
Baada ya ufuatiliaji tulibaini kuwepo kwa ufyatuaji wa risasi 3 kutoka kwa mtu ambaye ni mtu mwema aliyejulikana kwa jina la Amur Juma. Na yeye alifyatua risasi 3 baada ya kupata taarifa kutoka kwa majirani wa jengo hilo, ambapo mmoja wa mtoto wa kike alikuwa akipiga kelele za kuwepo kwa wezi. Kuna watu wawili walipanda kwenye ghorofa lile ambalo lina mchanganyiko wa watu wengi wenye shughuli mbalimbali, lakini wakafika kwa huyo mwanamke, na yeye kwa sababu alikuwa hawatambui akapiga kelele. Uchunguzi unafanyika kujua wale vijana walikuwa kina nani, nia yao ilikuwa ni nini.
Aidha, kamanda wa polisi Muliro amezungumzia hali ya usalama kuelekea miaka 60 ya uhuru.
Kila mtaa na maeneo yote ambayo ni korofi, vikosi vya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam vimeimarisha ulinzi na kuhakikisha kwamba usalama unaimarika.
Humu ndani ndio tukio lenyewe lilipotokea, ambapo takribani wakati kadhaa kazi za wakazi wa eneo hili zilitulia kupisha basi lile tukio lenyewe lililotokea hapa. Kutoka katika eneo hili la Lumumba jijini Dar es Salaam, mimi ni John Matias wa TBC.